Moja ya kitu ambacho kinakuaga kikitafutwa na watu wengi sana, wale wote ambao wanatumia mtandao wa kijamii Instagram, ni kutaka tu kuwa verified kwa kupata tiki ya blue kutokana tu na kuwa na followers wengi na mambo mengine mbalimbali. Lakini good news ni kwamba Muna Love pia naye leo ametuthibitishia na ametuwekea wazi kwamba naye amekuwa verified sasa kwenye akaunti yake na amepata tiki ya blue. Na kikubwa zaidi ambacho Muna amekifanya, amewashukuru sana watu ambao wamemfollow na ametoa ahadi kwenye ukurasa wake wa Instagram na amesema kwamba kwa sasa ataitangaza injili ya Bwana kupitia akaunti yake hii na itasababisha watu wengi tutaokoka na itapelekea pia wale wote waliopoteza nguvu watapata nguvu, wale wajane watapata faraja. Nitanukuu kile ambacho Muna amekiandika kwenye ukurasa wake asubuhi ya leo. Anasema, nimekuwa verified. Nashukuru timu ya Instagram kwa kutambua mchango wangu, lakini zaidi namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kunipa uhai. Sasa nitakwenda kulitangaza neno lake kimataifa kupitia akaunti hii. Vijana wataokoka, waliokata tamaa watapata nguvu tena, wajane watapata faraja, yani nitalihubiri neno lake mchana na usiku bila woga. Hakika Mungu ni mwaminifu kama ukimgeukia yeye na kumtegemea yeye tu. Sasa haya ni maneno ambayo yanaonekana kwamba Muna kwa sasa ameamua kugeukia vilivyo na kuitangaza injili ya Bwana kupitia akaunti yake. Tusubiri tuone kama ni kweli maneno yake yanaweza yakafanya kazi, kwa sababu saizi tumeona mastaa wengi swala la kuokoka limekuwa kama fashion na swala la kuhubiri neno la Mungu limekuwa kama fashion hivi. Sasa tusubiri kwa Muna, je, ni kweli anayoahidi kuhusiana na sisi vijana kuokoka? Tuendelee kumfuata Muna kama ni kweli tunahitaji kupata wokovu.